Leo ni Septemba 26, Alhamisi ambayo imebebwa na burudani ya ligi kuu ya NBC. Tupo visiwani Zanzibar tangu jana kukuletea ripoti ya kile ambacho kinaendelea. Lakini kubwa ambalo limetuleta huku ni mchezo wa ligi kuu ya NBC, inafahamika kama Mzizima Dabi, miongoni mwa michezo mikubwa Afrika Mashariki na Kati. Mgeni wa mchezo huu ni Simba, mwenyeji ni Azam FC. Nyuma yangu ni dimba la Amani Complex, miongoni mwa kiwanja ambacho kinavutia sana Tanzania kwa namna ambavyo miundombinu yake ilivyo, ubora wa pitch na kila kitu ambacho kimetengenezwa kwenye uwanja huu. Mchezo huu umeletwa Zanzibar na wenyeji wa mchezo ni Azam FC. Lengo ni kuja ukifanya kile ambacho wao wanatamani ukipata kwenye mchezo huo, nikimaanisha kuvuna alama tatu za ligi kuu, lakini mpinzani ni Simba ambaye na yeye pia anahitaji alama tatu za mchezo huo. Niko nje ya uwanja huu lengo kuona namna ambavyo hali ilivyo, muonekano wa nje ya dimba hili unavyoonekana mapema hii leo kabla kufikia muda wa mchezo ambao ni saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Mpenja TV tuko hapa lengo kuhabarisha na kukujuza kila kinachoendelea, kukupa updates na matukio yote utayapata hapa kwetu. Nikusii tu usiondoke Mpenja TV, kaa na sisi lengo kuburudika, kufahamu na kutambua kile ambacho kinatokea kwenye mchezo huu wa ligi kuu ya NBC. Mwenyeji ni Azam FC, mgeni ni Simba Sports Club. Nataka uone namna ambavyo uwanja huu unavyoonekana kwa nje kabla ya muda wa mchezo husika kufika. Tizama, hii ni Amani Complex visiwani Zanzibar. Na muda huu ndivyo hivi ambavyo uwanja unavyotizamika. Bado ni mapema sana, lakini tuko hapa kupa ripoti ya kila kinachoendelea, na miongoni mwa mambo ambayo yanaendelea kwa sasa ni uuzaji wa tiketi kwa taratibu. Ukiona mashabiki na wapenzi wa soka kwa wanajitokeza kununua tiketi kwa ajili ya kusubiri muda wa mchezo ambao ni saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, ndio mchezo huo unakwenda kupigwa. Ni vuta ni kuvute, nani kuchukua alama tatu leo, ni Azam FC mwenyeji au Simba Sports Club? Mimi na wewe tufahamu, tusubiri muda wa mchezo kuona kile ambacho kinakwenda kutokea pindi muda huo utakapowadia. Mimi naitwa Diego, picha na kupa Ulven Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo, lakini waliotupa nguvu kubwa sisi kufika hapa Zanzibar leo ni GSM Water. Kuna kauli mbiu inasema hivi, bosi kasema kata kiu. Kupitia maji ya GSM unakata kiu na mambo yanakuwa safi. Tunakuletea ripoti kutoka hapa Zanzibar na wewe una enjoy. Tusiwasahau pia ndugu zetu wa karibu Betika, kupitia shilingi 1000 unapata nafasi ya kutandika jamvi takriban mechi tatu kwenye mkeka mmoja, unakuwa mmoja washindi wanapata tiketi za VIP kwenye michezo mikubwa ya ligi kuu ya NBC. Naitwa Diego, picha kwa Ulven Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Tuko Amani Zanzibar ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club. Tizama ambavyo uwanja unavyoonekana kwa sasa. Tusubiri muda husika kuzungumza na wadau kufahamu maoni yao kuelekea mchezo huo. Karibu sana, usituache, kaa na sisi.